لعلكم تعقلون. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة، فإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار، وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء، وإن منها لما يهبط من خشية الله، وما الله بغافل عما تعملون. صدق الله العظيم وبلغ رسولنا نبي الكريم، ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا وبريكنا من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. لا زال حديثنا يأخذ طريقه عن وصف بل أوصاف بني إسرائيل. Hawa ni watu ambao bado wanaelezwa katika sura hii, Suratul Baqara. Na Waislamu walikuwa na tamaa kubwa sana, masahaba pamoja na Ansar na Muhajirin walikuwa na tamaa kubwa kwamba hawa watu wataslimu siku moja, wanamfuata Mtume Muhammad, na walikuwa wanawapenda sana kwa sababu wao wanaonekana wako karibu zaidi na Uislamu, kwa sababu imani yao, kwa sababu ya vitendo vyao. Sasa aya zinazokuja mwisho hapo tutakuja kuonyeshwa namna ya Waislamu walivyokuwa na tamaa nao. Sasa ile tamaa iliondoka baada ya kusimuliwa hayo, kuanzia mwanzo huko mmeonyeshwa bahari imepasuka, wengine waliokufa wakafufuliwa, mkasikia mpaka Mungu anaongea na Nabii Musa, mkenda mpaka mkaonyeshwa namna gani Mwenyezi Mungu anaweza kulinyanyua jabali akalirudisha, mkapewa kitabu cha Taurat, mkapewa manna na salwa, yani hayo yote. Alafu watizameni hawa, mnatamaa kwamba wanaweza kuingia katika dini yenu. Kwa hiyo leo tumeingia katika aya takriban 61, 61 na mbili. Tutaanzia hapo innal ladhina amanu walladhina hadu, alafu tutakuja tutateremka, tutazipitia kisa cha Bakara kiraman, kwa sababu mnakijua tumeshakizungumza, lakini tutapita kiraman. Lakini aya hizi za mwanzo zinawazungumzia watu waliokuwa na iman kabla ya Bwana Mtume Muhammad. Innal ladhina amanu, hakika wale walioamini katika nyuma zilizopita, watu waliokuwa na imani ya mitume wao waliopita, wakawaamini mitume wao. Walladhina hadu, na watu waliokuwa katika dini ya Mayahudi. Wanasara, na watu waliokuwa katika dini ya Wanasara. Hadu ni Mayahudi, Wanasara ni Makristo. Wasabiina, na watu wenye kuabudu nyota. Makundi hayo yote, man amana billahi wal yawmil akhir, yeyote atakayekuwa na imani sahihi ya kumwamini Mwenyezi Mungu na mitume wake na siku ya mwisho, falahum ajruhum inda rabbihim, basi wahakikishe kwamba ujira wao wataupata mbele ya Mola wao. Wala khawfun alaihim, wala hawatokuwa na hofu, wala hum yahzanun, wala hawatohuzunika. Innal ladhina amanu, hakika walioamini. Walioamini akina nani hao? Ndio nazungumziwa walioamini kabla ya Mtume Muhammad, alafu wakaja wakamkuta Mtume Muhammad nao pia wakamwamini. Kwa hiyo ukimwamini Mtume Muhammad wakati wake tayari wewe umeshaingia katika Uislamu. Sasa Mayahudi walikuwa wanajua ujaji wake, lakini hawakufuata hilo. Sasa wanaozungumziwa hapo ni Mayahudi waliopita kabla ya hawa Mayahudi walikuwepo katika zama za Muhammad, waliomdiriki Muhammad lakini hawakumsilimu. Lakini wenzao waliopita kama walikuwa wema katika imani zao, manake wapo wema, sio Mayahudi wote walikuwa wabaya. Sasa wale waliomwamini Mungu na siku ya mwisho katika Mayahudi, na wale waliomwamini Mungu na Na siku ya mwisho katika Manasara, na wale waliomwamini Mungu katika Sabiin. Sabiina wa Sabai ni watu gani hao? Kuna tafsiri nyingi katika hao watu. Baadhi ya ulama wanasema sabiina ni watu wenye kuabudu nyota. Wengine wanasema la, ni watu katika majusi walikuwa wakiabudia moto. Wengine wanasema la, ni watu ambao walikuwa wakisema la ilaha illa Allah na wakidhani kwamba wanamfuata Nabii Nuh. Wengine wanasema la, ni kundi la watu ambao hawa imani yao wanaamini kwamba hizi nyota zina athari fulani, kwamba ndio mpaka leo tunasikia leo wacha ninunue gazeti nitizame nyota yangu. Sasa kulikuwa na watu zamani wakiamini kwamba athari zinatokana na hizi nyota, ndio watu wanaitwa asabi, Wasabai. Wengine wakasema la, Wasabai ni watu ambao wamo wamo tu, wameacha dini ya hao ilokuwa ni dini ambayo imetangazwa katika zama zao, wao wakazua mambo mengine ambayo wala hayamo katika wakati wa dini. Ala kulli hal, riwaya zinazoonyesha hapo wasabiuna ni wale wenye kuabudu nyota au kuabudu malaika, na malaika pia wameabudiwa. Sasa hawa watu kama wataacha imani zao batil, wakamwamini Mwenyezi Mungu na wakatenda matendo mema, kigezo cha kupelekwa mtu peponi ni kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho na kutenda amali njema, na kile ambacho ameambiwa akiamini wakati ule, kama kipo ni kitabu cha wakati ule akiamini, kama ni mtume yupo wakati ule amwamini, ndio imani yenyewe. Fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, hawatokuwa na hofu hao wala hawatohuzunika. Nini maana ya kuwa na hofu na kuhuzunika? Mtu anapokuwa anakufa huwa kuna mambo mawili yanamwandama, hofu na huzuni. Hofu kwa kule anakokwenda, hajui atapokewa vipi. Huzuni kwa wale anaowaacha. Mara nyingine ni baba, yeye ndo mchumaji, yeye ndo mtafutaji. Sasa anakufa, anaacha vitoto vingine hata miezi mitatu havijafika. Huzuni kubwa, huyu atalelewa na nani? Nani atamtizama mpaka akue? Anaondoka, lakini anaacha timu huko ya watu walikuwa wanamtegemea, wake na wasiokuwa wake. Sasa huzuni lazima pale itatanda. Sasa Mwenyezi Mungu anamwambia mtu mwenye imani, na hii imezungumzwa katika Auliya Allah. Mwenyezi Mungu anasema katika aya nyingine, wale ambao wamemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na siku ya mwisho, sema innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu. Unaona neno hili limetumika. Wale waliosema Mola wetu ni Mwenyezi Mungu wa haki, kisha wakawa na msimamo katika jambo hili wasigeuke, siku ya kufa kwao wanateremkiwa na malaika. Wale malaika wanawaambia msiogope wala msihuzunike. Ndio lile la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Hili neno lina siri kubwa, lina maana kubwa. Kwa mimi na wewe tukiwa na imani sahihi na tukisema Mola wetu ni Allah na tukamwabudu na tukafanyia kazi jambo hilo, siku ya kufa malaika akija kutoa roho yako huwa anakuambia maneno haya, tatanazzalu alaihimul malaika. Hawa ni wale wenye kutoa roho. Wanawaambiaje? Alla takhafu wala tahzanu. Kwanza wanakuambia usiogope. La takhafu lima tuqbilu ilaiha, usiogope kwa kule unakokwenda. Wala tahzan lima tatrukuhu khalfak, wala usihuzunike kwa unachokiacha nyuma yako. Kama ni watoto unawaacha, unaacha mali zako, unaacha mke wako, unaacha maisha yako ambayo hujui msimamizi wake nani, usiogope. Ndio Allah akasemaje, waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afa khafu alayhim falyattaqullaha waliyaqulu qawlan sadida. Tizama tuliposoma kisa cha Nabii Musa, kuna watoto mayatima tu wamewekewa hazina chini ya ukuta, ukuta unaanguka. Ili usianguke, Mungu alimtuma Musa, nabiyun karimun bal kalimullah, na nabii mwingine Khidr, kasimamieni kazi hii, nyinyi ndio mtakaojenga ukuta ule. Anatumwa mtume, anapewa kazi ya kujenga ukuta kwa sababu mali ya mayatima ambao wakana abuhuma salihan.
Baba yao alikuwa mwema. Kwa hiyo wema wa baba yao Mwenyezi Mungu hajaupoteza tena. Mufassirini wanasema bali alikuwa baba wa saba, wala hakuwa yule mwingine wa kwanza. Lakini wametumwa kuonyesha kwamba Mungu anatawala maisha ya watu wako hata ukiondoka duniani, wewe ulosema Mungu wangu ni Allah. Ndio maana unaambiwa usifanyeje? Usiogope. Kwa sababu mu'min haogopi. Mu'min haogopi wala hana sababu ya kuogopa. Kwa hiyo usije ukaogopa kifo. Mwenye kuogopa kifo ni yule ambaye hana kitu alichokitanguliza. Abu Hazim aliulizwa siku moja alipoingia mtawala pale Madina. Mtawala alitizama katika mashekhe akauliza, hal min wa'idhin yudhakiruna, yupo shekhe atatupa kidogo mawaidha tukumbushe? Manake innal quluba latasda kama yasdau alhadid, nyoyo zinashika kutu kama chuma. Kwa hiyo tunataka mtu kidogo azisugue nyoyo zetu zitoke kutu. Yupo? Watu wakamwambia ndio, yupo shekhe. Anaitwa nani? Abu Hazim. Mbona hajaja kunipokea? Sababu kamuiteni, mwambie amiri anakuita. Akaenda akaitwa. Alipokuja akaulizwa, amiri anamuuliza, lima hadha aljafa, lima hadha aljafa, anamuuliza kwa mshangao, mbona umenikata pande? Mimi ni kiongozi amir, nimekuja Madina, mji wa Bwana Mtume. Maana Bani Umayya capital city yao ilikuwa wapi? Damascus. Ndo utawala wa Bani Umayya, base kubwa ilikuwa pale. Sasa huyu ni mmoja katika watawala wa Bani Umayya. Kwa hiyo alikuwa akija haji Maka, mara anakwenda Madina. Akamwambia, lima hadha aljafa, mbona umenikata pande? Shekhe akamwambia, anta lam ta'rifni qabla dhalika wa lam a'rifka qabla hadha famin aina ya'ti aljafa. Wenye kukatana mapande ni wale wenye kujuana. Mimi na wewe hatujajuana, tutakalaje vipi mapande? Vipi tukatane mapande? Maanake kama tulijuana zamani alafu baadaye tukapoteana, umenitupa, lakini wala hatujawahi kuonana, umenitupa kweli kweli, ndio mwanzo tunaonana. Sasa kukukata pande inakuwaje wakati leo ndo tunaonana, uso wangu na kuona? Anamwambia amiri wake. Amiri akamwambia ni kweli. Akamwambia tupe kidogo wao, na maswali nataka nikuulize. Akamwambia salma badala, uliza Sheikh, uliza amiri, uliza. Amiri katika maswali aliyouliza, aliuliza limadha nakrahu almaut, hivi kwa nini sisi tunaogopa kifo wanadamu? Kwa nini tunaogopa kufa? Sheikh akajibu akasema, liannakum amartum ad-dunya wa kharrabtum al-akhirah, kwa sababu mmeijenga dunia yenu, mmeiharibu akhira yenu. Fakhashitum an takhruju min ad-dunya al-ma'mura ila al-akhirati al-makhruba, kwa hiyo mnachukia msije mkaondoka katika dunia mlioipamba mkenda katika akhira mlioiharibu. Amiri akashangazwa na jibu hili. Ukiona unaogopa kwenda mahali kwa sababu kule unakokwenda kuja kutengeza, lakini kama umekuweka sawa, sema marhaban biliqa'i llah kullu nafsin dha'iqatul maut. Unasemaje sasa hivi mimi najiandaa tu na kifo wakati wowote Mungu akija kuchukua roho yangu. Lakini wallahi mtu nampa challenge katika sisi hapa, mimi mzungumzaji pamoja na nyie wasikilizaji, tuwe tunasema mimi bwana sasa hivi nasubiri kufa tu. Hatusemi hilo neno, tunaliogopa, tunaona kama tutakufa kweli. Lakini kuna watu hufika mahali kusema sasa hivi mimi nasubiri kifo tu kije kinichukue. Na kauli hii nilikuwa nikimsikia marehemu bibi yangu, Mungu amrehemu, alikuwa nikishtuka nikishangaa akisema mimi nasubiri kufa. Na kweli alikuwa kishakuwa mtu mzima. Anafika wakati kumbe mtu akasema tu mimi sasa hivi nasubiri kufa tu. Kufa kitu kama ndo kitu chake cha pekee anacho kisubiri katika dunia hii. Basi Allah anasema siku ya kuondoka kwako usihuzunike wala usiogope. Kuogopa ni kwa sababu akhera tumeiharibu na dunia tumeipamba. Leo nyumba yako nzuri, mkaya, mapambo kila aina, villa, furniture za kutoka China au Dubai, wapi duniani huko, uziache, uache kila kitu uende ukalazwe kaburini? Sasa unafikiria yote?
Kama unashauriwa kwamba bado kidogo haijalipa nyumba hii, lakini subhanallah, kama mtu umetengeza akhira yako, wakati wote anasema istaid lilmaut qabla nuzul lilmaut, unajiandaa na kifo. Basi Abu Hazim akalijibu, na hakika hilo ndilo lilokuwepo. Tunaogopa kufa kwa sababu hatujamini, hatujapanga huko future yetu akhira, na tunaogopa tusiondoke duniani kwa sababu tumeipamba. Ukiona mtu anatamani kufa, huwa pia dunia yake, manake maisha yake. Kuna watu wanasema mimi nitakufa lini mimi? Tabu hii, jue dhiki, mashida, misukosuko, madeni, na wengine wanajiua shortcut mpate kwenda zake akhera. Lakini japo mtu una kibanda chako kidogo tu, huna chochote, lakini afya, ule utamu wa dunia, mambo yake tu, ukubali kuondoka hata kama hakuna starehe yoyote ya maana, sababu kila mmoja ana hamu ya kuishi, mpaka wadudu. Basi Abu Hazim baada ya kuuliza msururu wa maswali haya, mtawala akamuuliza swali moja, akamwambia salma badalak, uliza, omba, unataka nini sasa nikupe? Akamwambia la tastati, huwezi kunipa ninachokitaka. Akamwambia bala, mimi ndo amirul mu'minin wa zama hizi, unachotaka nitakupa. Sal, omba, nataka nikufanye qadhi alqudha, minister for justice, wewe utakuwa ndo makadhi wote wako chini yako. Ukitaka nikufanye amir katika imara fulani, ukitaka nikufanye shekhe wa mkoa, wewe ndo mufti, mimi ndo kiongozi. Sal. Kama swala ile anauliza mtawala, mfano raisi au waziri, anamuita shekhe mmoja, anamuuliza hebu omba, unataka nini kwangu nikupe? Hebu fikirie mashekhe wataomba nini kama wanafanyiana fitna kwa sababu ya vyeo fulani, watafanya nini baada ya kupata fursa kama hii? Wanachukiana kwa sababu ya vitu vya kidunia vyenye kupita. Amekupa hiyo fursa, nakwambia sema unataka nini. Bila shaka sema nataka kadha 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 kadha, taomba zaidi ya jambo moja, kwa sababu ni fursa anaona amepata, golden chance. Lakini Abu Hazim anasema la tastati, huwezi kunipa nachotaka. Akamwambia bala, naweza. Akamwambia as'aluka an tudkhilani aljanna, naomba uniingize peponi, watubaida baini wa baina an-nar, na uniepushe na moto. Akamwambia la, hilo siwezi. Akamwambia si nimekwambia uwezi. Akamwambia omba ninaloliweza. Akamwambia mimi nataka hilo, na kama uwezi niachie yule anayeweza kunifanyia hivyo, nitamuomba yeye. Akaondoka zake. Kisha acha mawaidha hapo. Hilo neno hilo tu ni mawaidha tosha kuonyesha hii dunia thamani yake ni ndogo sana. Sasa mawaidha anampa kiongozi ambaye viongozi wengi hutekwa na dunia. Sasa anapopata kuona kuna baadhi ya watu hata chembe ya dunia kumbe wao hawana haja nayo, ile bado inabakia darsa kwake. Kama ni dhalima atahesabu tena mara mbili mbili, atarudia hesabu zake kutizama, kuna watu kama hivi wanaipuuza dunia, mimi naipapia kiasi hiki. Kwa sababu mtu anapata mafunzo kutokamana na yale yanayojibiwa na watu, na anaeleka, anapata mawaidha. Siku moja Hajjaj bin Yusuf, Hajjaj bin Yusuf ni mtawala mmoja alikuwa chinja chinja, anaua kweli kweli. Alimuua mwanachuoni mkubwa anaitwa Said ibn al-Musayyab. Ukisikia katika tafsiri za Qur'ani anatajwa tajwa sana. Basi huyu Hajjaj bin Yusuf siku moja alikutana na bwana mmoja njiani. Yule bwana akamuuliza, fulani, atarifu Hajjaj ibn Yusuf? Atarifu Hajjaj ibn Yusuf, unamjua Hajjaj ibn Yusuf? Hajjaj ibn Yusuf anamuuliza yule jamaa alikutana naye njiani, yeye ndo mtawala wakati huo. Sasa amemkuta mtu tu barabarani, yule mtu maskini hamjui Hajjaj ibn Yusuf, lakini alipoulizwa suala lile, kwa sababu watu wana kiongozi watakuwa wanamjua, lakini wale watu Wanamsikia sikia tu, wanasikia habari zake, wanasikia mambo yake, lakini mara nyingine hata kumuona sura hajamuona, lakini anamsikia redioni, jina lake linatajwa. Sasa wakati huo hakuna television kwamba izikija habari anamuona, lakini anasikia tu Hajjaj ibn Yusuf muuaji jabbar. Akaambia ndiyo namjua Hajjaj ibn Yusuf. Akaambia hebu nieleze hali yake. Akasema hakuna jitu baya kama Hajjaj ibn Yusuf, muuaji mkubwa, dhalimu mkubwa, anavishabihisha vichwa vya watu kama machungwa. Hajjaj ibn Yusuf akamwambia mimi ndo Hajjaj ibn Yusuf mwenyewe. Yule bwana pale pale akamuuliza Hajjaj, na mimi unanijua? Akamwambia mimi sikujui. Akamwambia mimi ndo mwendazimu fulani. Pale pale akajibadilisha kwamba yeye ni mwendawazimu, siku zinampanda siku zinashuka. Kwa hiyo leo siku za kupanda kidogo, ndo maana amejibu vibaya vibaya. Basi Hajjaji alimsamehe kwa ule uhodari wake tu wa kuchange mada hapo kwa sasa unapata ibra. Hajjaji alijifunza pale, alijifunza kwa huyo mtu. Anamwambia unamjua Hajjaji? Akamwambia basi mjue, kama ndo mimi. Akamwambia na wewe unanijua mimi? Sikujui. Akamwambia mimi ndo mwendawazimu wa bani fulani. Unajua watu fulani? Basi wana mwendawazimu wao ndo mie. Siku kichwa kidogo kinakwenda vibaya, siku nyingine inakuwa vizuri. Sasa leo bahati mbaya ndo siku ya kuharibikiwa. Basi ibra huwa zinapatikana hata kwa watu wadogo kabisa. Basi akaondoka Abu Hazim, lakini akaacha message kwa mtawala kwamba hii dunia ni hakira. Dunia, Mtume anasema lau kanat ad-dunya tazinu inda Allahi janaha ba'udha ma saqa minha kafiran sharbata ma, ingekuwa ina thamani ya ubawa wa mbu, basi Mungu asingempa kafiri hata tone la maji. Yani dunia na ubawa wa mbu, kwa Mwenyezi Mungu ubawa wa mbu una thamani kubwa sana. Sisi tunapigania tuipate biajaliha wa akthariha wa a'dhamiha. Innal ladhina amanu, hakika walomwamini Mwenyezi Mungu, walladhina hadu, hadu yani ni wale walioingia katika Uyahudi. Ndio maana Nabii Musa akasema inna hudna, ndio akaitwa Yahudi. Hadu wamekuwa Mayahudi. Wanasara, na Manasara, na hao wameitwa Manasara, yani wafuasi wa Nabii Musa Mayahudi, wafuasi wa Nabii Isa Manasara, ambao leo tunawaita Wakristo. Wameitwa hivyo kutokamana na kijiji kikiitwa Nasira. Hiki kijiji ndo alishuka pale Nabii Musa na mama yake Maryam. An-Nasira ndo kaitwa An-Nasara, imetokana na mji ule pale. Wasabiina, na wenye kuabudu malaika au kuabudu nyota. Man aman, miongoni mwa hao atakayemwamini Mwenyezi Mungu akawa na imani, na imani taban kuamini Mungu na mitume wake, wa amila saliha, kisha sibakie pale pale tu akawa na imani, lakini amini siku ya mwisho. Man amana billahi wal yawmil akhir, kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, wa amila salihan, na akafanya matendo mema, fala khawfun alaihim, hao hawatakuwa na hofu juu yao, wala hum yahzanun, wala hawatahuzunika. Tumesema maana ya kuwa na hofu ni vitu hivyo viwili kuhusu maisha yote anayoyaacha na yale anayoyakabili. Ugeni utakuwaje huko unakokwenda kaburini? Ndio mshairi akasema, laisa algharibu ghariba ash-shami wal yamani inna alghariba gharibu al-lahdi wal kafani. Si mgeni yule mwenye kwenda Syria na Yemen, sio mgeni. Si mgeni yule mwenye kwenda Pemba, si mgeni mwenye kwenda Dar es Salaam au Mwanza. Mgeni ni yule mwenye kwenda chini ya ardhi, huko ndo ugeni. Sababu huku kote duniani tunakwenda kukutana na wewe, watu kama wewe, ndugu kama wewe, wana masikio, wana macho mawili, yani ni watu bani jinsia yako. Lakini je, huko unafikiria maisha? Hebu imagine maisha ya chini ya ardhi ya barzakh, nani anaweza akatupa habari? Basi huo ndo ugeni. Sasa ukitaka kuogopa, yafikirie maisha hayo.
Pale Mwanakwerekwe tunapokwenda kuzika, tukaona watu tushawawekea ubao, tukafukia, alafu tukaondoka. Mfikirie yule mtu maisha yake vipi kule anavyoishi. Ndio maana mshairi akisema, wallahi law asha alfata fi dahrihi alfan min alawami malika amrihi, kama mtu ataishi katika hii dunia miaka 1000, tena hiyo miaka 1000 ya neema, hakuna dhiki ndani yake, mutanaiman fiha bikulli nafisatin mutaladhidhan fiha binuma asri, yani Mungu amempa kila kitabu, kila kizuri, kila cha maana amemiliki katika miaka 1000 hiyo. Anasema ma kana kullu dhalika bi an yafi bimabiti awwali lailatin fi qabrihi, huwezi kukompea na miaka 1000 ulioishi ya neema na kulala usiku mmoja tu katika kaburi. Ile utisho wake, haiba yake na uzito wake. Ndio maana Mtume anasisitiza, salu li akhikum tathbita wastaghfiru lah fa innahu alana yusal, muombeeni ndugu yenu sasa hivi anaulizwa huko, muombeni msamaha na muombeni Mungu amjalie apate kauli thabit. Ndio maana tunasema Allahumma thabbithu bilqawli thabit, tunamwombea kwa sababu kuna kazi huko. Wanakuja malaika wawili wanakuuliza, man rabbuka? Rabbi Allah, kama ni Muislamu, kama ni mtu mwema. Lakini ulimi sio wenye kujibu. Maana zamani sisi tulikuwa tukishangaa, tunaambiwa kaburini kuna malaika wawili, wanauliza nini? Man rabbuka, man nabiyuka, ma dinuka. Maswali matatu sahali, basi tunayachukua tunayahifadhi, sije nikienda huko nikaulizwa nikawa siyajui. Sisi mambo ya kitoto hatufahamu, tunaona tukishayajua haya basi, hata usisali usifanye, we nenda tu, utakwenda man rabbuka, rabbi Allah. Sasa ushastadi. Na hizo ndo fikra za baadhi ya watu, lakini maa tatawuri zaman tunakuja tunaelewa kwamba inna alladhi sayujibu laysa hadha allisan alladhi taawada ala alkadhib, atakaye.